Anavyotupenda.
You are not perfect.
Wewe sio mtu mzuri, lakini nimekupenda tu.
I've just loved you. I have died for you.
Nimekufa kwa ajili yako.
Evil people.
Kwa watu wote, watu wabaya.
Kanisani sasa hivi kuna tatizo kweli.
The church, there is a lot of problems.
Na ndio maana watu wanaishi ili wawapendeze watu.
The people living to impress others.
Don't live that life.
Usiishi maisha kama hayo.
To make somebody ajisikie vizuri tu kwa ajili yako.
To impress others because of you.
That's why sometimes napenda mke wangu.
Ndio maana nampenda. I love my wife.
Anaonekana yeye ni rahisi kumsaidia.
She's seen her. It's good.
Ni rahisi kumsaidia.
It's very simple, easy to help her.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Nyosha mkono wako, sema mimi hapa.
Me here.
Nimesikia maneno haya.
I've heard these words.
Nitapenda watu kama we Yesu ulivyonipenda.
I love people. Just like Jesus, you love me.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Wangapi mnanielewa?
How many understand this?
Mnaelewa eh?
Amen.
Mnaelewa eh?
Amen.
Mnaelewa?
Amen.
Hebu sema bila sababu nakupenda. Mwambie jirani.
Without any reason, I love you.
Jirani mwambie bila sababu nakupenda.
Without any reason, I love you.
Unconditional love.
Pendo ambaye haina sababu.
Haina sababu.
Amen.
Sema mwambie jirani yako kazi ya pesa ilikuwa ndogo, lakini double favor ameleta mtu.
Tell your neighbor that the but double favor brought up a person. Hallelujah. Point.
Siku za mwisho watu watajaa mahukumu bila kujali mtu huyo amefanya nini. Siku za mwisho Biblia inasema hakuna shukrani katika siku za mwisho.
End of days. There will be no thanksgiving to be in end days.
Evil days.
Hallelujah. Siku za mwisho.
If you want to be accepted, accept others.
Kama unataka kukubaliwa, kubali wengine.
Jamani, mstaajabu kwa sababu ulimwengu ukiwachukia.
Marvel not if the world hates you.
Hallelujah.
Amen.
Anasema sasa tunajua.
Now we know.
Wangapi wanajua?
How many know?
Anasema tunajua kwa sababu tumeokoka.
We know. Because we are saved.
Tunajua tumetoka mautini na tumeingia uzima.
We know. We have passed through death and we have entered into life.
Manake nini?
Because of we were dead when we were not but when we got saved, we had life.
Tulikuwa wafu tulipokuwa hatujaokoka, lakini tulipookoka tukawa hai. Kwa tunajua ya kwamba tumetoka mautini na tumeingia uzimani.
We know we've passed through death.
Ukiwachukia.
Ulimwengu ukiwachukia.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini na kuingia uzimani, kwa
Hebu sema tunajua. Hebu sema nimepita.
We have passed.
maana tunawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Anasema tumepita mautini,
We have passed through death and we have entered into life.
tumeingia uzimani, na kuonyesha kwamba sisi ni mbegu ya Mungu.
And this shows that we are the seed of God.
Tumezaliwa na tunawapenda ndugu.
We are born by God and we love brethren.
Oh my goodness. Hebu sema amen.
Amen. Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Anasema tumepita mautini.
We have passed through death.
Tumepita mautini.
We have passed through death.
Hallelujah.
Amen.
Tumeingia wapi?
Into life.
Tumeingia wapi?
We have entered into life.
Tumeingia wapi?
We have entered into life.
Uzimani. Hebu sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwenzio, nimetoka mautini, nimeingia kwenye uzima.
Tell your neighbor that I'm out and I've entered into and I have life of God himself.
Sema ninao uzima wa Mungu mwenyewe. Hebu sema amen.
Amen.
Kama umetoka mautini, manake mauti haitawali juu yako.
If I'm out of death,
Navunja nguvu ya mauti juu yako kwa damu ya Yesu Kristo.
I destroy death by the blood of
Anza kutangaza niko juu ya mauti.
God saying I'm above death.
Haleluya, haleluya.
I'm above You are above You are above
Nasema uko juu ya mauti, nasema uko juu ya magonjwa, nasema uko juu ya kifo, nasema uko juu ya laana. Shetani hana uwezo juu yako. Si kama naongea na mtu mahali hapa. Shetani hatatawala biashara yako, hatatawala kazi yako. Kama watu mahali hapa, wakati wako umekwisha. Wewe umetoka mautini na umeingia uzimani. Sema nimetoka mautini.
I'm out of death.
Umeingia wapi?
I've entered into life.
Acha mambo ya kukubali kubali.
Stop agreeing to anything.
Nabii, naona roho ya mauti.
The prophet says, I'm seeing the spirit of death over you.
You are not under the death.
Wewe hauko chini ya mauti.
Nataka tarabota.
Amen.
Ya kifo.
You are not under death.
Nasema kifo kinakufa leo.
Death is
Nasema kifo kilichokuwa kinafuatilia kinakufa leo.
following you
By the power of the Holy Ghost.
kupitia nguvu ya Roho.
Nasema kifo kinakufa.
Death is Death is Amen.
Nasema kifo kinakufa. Tuseme amen, hallelujah. Nasema leo unainuka.
Today
Unainuka kwenye biashara. Unainuka kazini. Unainuka kwenye ndoa. Kama amini yako ni nzuri, pokea. Watu sikiza mbele.
Listen, people.
Mungu akanifundisha siku moja.
God taught me one day.
Waambie watu kama hawana pendo langu mimi hawajakuwa.
Tell my people, if they have my love,
No,
if they don't have my love, then they haven't grown up.
Yes.
Amen.
That's too down.
They are still toddlers.
And the love of God is unconditional.
Na pendo la Mungu haina sababu.
And I say, imitate me.
Na anasema, yani nifuatilieni mimi, nifuatilieni mimi, fuatilieni mimi, kama nawapenda, kama navyowapenda, na wapende ndugu yako, kaka yako,
Imitate me. Imitate me. As I loved you. As I loved you. Love your brother, your sister. And that is growth.
na uko ndiye kukua.
Oh my goodness, nataka nione mkono wako namna hii.
Hey,
Hebu sema nimekuwa.
say I've grown.
Sema nimekuwa kwa sababu napenda.
I've grown because I love.
Pendo ndo neema yenyewe.
Love is grace itself.
Sheria Biblia inasema akikuchapa huku
The Lord says if somebody slaps you this side and you also slap back,
nawe mbukue. Neema imesema akikuchapa huku mpe na huku.
the grace says give him even the other side so that you can grow well and then he can rejoice.
Akubukue vizuri. Afurahi. Bwana watu wanasikia sana. Sheria ni ngumu.
The law is difficult.
Mimi naona neema.
I mean, I say grace is simple.
Neema unatakiwa kumsamehe ambaye hatakiwi kusameheka.
Do you know that grace is very difficult to forgive somebody that you are not supposed to forgive?
Alichokutenda amekuchafua, amekushusha chini,
Because what he has done to you, he has put you, lower you.
amekudisqualify, lakini still you love him.
He has disqualified you. Na bado unampenda.
You love her.
Na unampenda. The person who's upset with his brethren, then is a killer.
Muulize jirani yako, nani unayemchukia?
Who are you upset with?
Ngoja nimalizie na mstari huu. Anasemaje? Anasema anayemchukia ndugu yake nifanya.
Ni muuaji. The person who loves his brother, then is a murderer.
Tuna wauaji wangapi makanisani? Tuna wauaji wangapi makanisani?
How many murderers do we have in the church? Many. Uncountable.
Anasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji.
The person who hates his brother, then is a murderer.
Na hili watu tuliokoka hatutaki kuaccept
For us who are born again, we are not supposed to accept that because we know it's bad.
kuwa hiki ni kibaya, kinatudisqualify,
It is disqualifying us.
kinatushusha viwango, tunaonekana watoto, na Mungu hawezi kumwamini mtoto.
It pulls us to the level we are seeing toddlers. God can't be trust a toddler.
He can love you, but trusting you.
Anaweza akakupenda, but trusting you, kukuamini.
Nina jeo, siwezi kumpa 10,000 kanunue mayai.
I have jail there. I can't give him 10,000 shillings. Go and buy eggs.
Nini? Kwa sababu it's just a,
Kwa sababu ni mtoto. He's just a small boy.
yeah, a small boy. Kitu kinachofanya tusiaminike na Mungu.
Things that is making us not to be trusted by God.
Sisi tunadhania ni maombi mengi.
As we think it's having a lot of prayers. No.
Utoto.
It's childish, childish.
Utoto. Jamani, hebu nisikilize, ngoja niwaambie watu.
Let's listen to me.
Kwa nini watu wanalia hawana hela?
Why people are crying that they don't have money?
Hivi kweli hela hazipo?
Truly, money is not there.
Hela hazipo?
Money is not there.
Subutu. Weka simame barabarani tu, ujifanye kama unatafuta kitu, simama tu barabarani.
Just go and stand on the road as if you are looking for something.
Utaona magari ambayo hujawahi kuona.
You will see vehicles that you've never seen.
Utaangalia gari yako, utaangalia pikipiki yako, utaangalia baiskeli yako, utagundua wewe ni kama una mswaki wa kupigia meno.
You look at your motorbike, you look at your bicycle, you think that you are just have a toothbrush.
Hela Lakini watu waliookoka hawataki kukua.
There. But people who are born again, they don't want to grow.
Sikiliza jamani, naongea mbele za Mungu.
Listen, I'm speaking before God.
Nilianza kujenga vyumba 14,
I started building 15 rooms, the shops.
vyumba vya maduka. Muulizeni Sifa kama nimechukua hapo hata 100,
Ask Sifa if I got any coin from them.
hata 50,000 tu, hata 20,000 tu.
Not even a 50,000 shilling. Now 20,000 shilling.
Na uliza huko kanisani kama kuna mtu amechangia.
I'm asking even in this church if anybody contributed.
Lakini ninachokifanya, namwambia Mungu, ninakuamini kwa milioni 20 ninaipokea katika jina la Yesu, na ninaiamuru katika jina la Yesu ije.
But what I do, I tell God, God, I believe you. I trust you for 20,000 shillings. And I receive it in the name of Jesus. And I command it in the name of Jesus to come.
Hivi ninavyokuambia hivi, vimepigwa ripu vyote.
As I'm telling you, all of them, they are plastered.
Vyote vimepigwa ripu. No, kimebaki kimoja.
Only one is
13 vyote vimepigwa ripu.
13, they are plastered.
Bila kuomba kwa mtu, bila kupiga magoti kwa mtu.
Without asking from without kneeling before anyone.
Fedha zipo.
Money is there.
Nasema fedha zipo.
Money is there.
Tatizo utoto.
The problem, childishness.
Taanza kupiga hela.
We will start making money.
Ndio nyie sasa mnaanza kusema amechukua viwanja vya kanisa.
You start saying he has collected the plots for the church.
Viwanja vya kanisa.
Plots for the church.
Muulize administrator wa zamani. Viwanja vya kanisa.
Ask the old administrator. Plots for the church.
Ilikuwa mwezi mzima tulikuwa tunapata shilingi 8,000. 8,000 unaweza kununua kiwanja.
Every month we used to receive.